Upande wangu mi binafsi sioni kama hawa Amakhosi ama the Zulu wenyewe wanavyojiita ama the Lords kwa maana ya wafalme wanatoboaje kupita kutoka kwa mnyama, kwa sababu hata ukiwaangalia wenyewe hawakuwa na matokeo ya kumpiga mtu nne, labda kumpiga mtu tatu, hata kwenye makundi, kwenye group stages KaizerChiefs wamekuwa wakishinda 1-0 tu, naona bana wakitoka draw 2-2 mara bila bin, 0-0 wanapigwa nne na Wydad Casablanca, though wenyewe walishinda nyumbani kwao 1-0. Kwa hiyo sioni aina ya timu ya kuipa wakati mgumu Simba, na nikirudi tena kwenye hoja yangu ya bahati tena pale pale kwenye raundi za awali, kama unakumbuka, hawa kina Tadeo Lwanga, kina Jonas Mkude walikuwa hawachezi. Simba alianza na watu kama kina Mzamiru na watu kama kina Said Ndemla pale katikati ya uwanja. Anatoka raundi za awali anaingia makundi, anaongezeka Tadeo Lwanga kwenye midfield, anaipa strength kubwa sana Simba mechi za kwanza za makundi za raundi ya kwanza zile za marudiano, anarudi tena na Jonas Gerard Mkude. Unaona tena kuna kitu kipya kinazaliwa tena kwenye ile timu. Anaingia robo fainali mtu kama John Raphael Bocco, striker moja bora sana pale Simba, anakuja anapona na yeye vile vile. Unamwona mtu kama vile Meddie Kagere MK14 anakuwa kwenye ubora wake sasa hivi wa kuscore. Naona ile hamu ya kufunga, confidence ya Meddie Kagere imerejea tena. Wana mtu kama Chris Mugalu ambaye amesha click tayari. Kwa hiyo sioni kwa nini Simba waishie hapa. Yaani ukiangalia Simba safari hii, it is against all odds. Simba wako kwenye nafasi bora sana, sio tu ya kuishia robo fainali. Mi binafsi michuano ilipokuwa ikianza baada ya kuwapiga wale Vita kule kwao, niliwapa mpaka nusu fainali. Lakini na penyewe kama kuna siku mmoja kati ya watazamaji alishawahi kuzungumza hapa akasema nusu yenyewe tutaangalia tumepangwa na nani, unaona eh? Kama vipi tutaka fainali, unaona? Kwa hiyo naona Simba sisi tu tunajichukulia poa kwa sababu hatujazoea kuachieve vitu vikubwa. Lakini ingekuwapo ni timu ya kutokea Congo kwa mfano, ingekuwapo ni timu ya kutokea South Africa kwa mfano, Nigeria, hii ukanda ambao wameshachukua ili kombe, na uhakika kabisa wangekuwapo na ile confidence kwamba we can go, we can win this tournament this time. Kwa hiyo timu ya Simba iko very complete kuanzia nyuma golini pale, Aishi Manula na utulivu wa hali ya juu sana msimu huu. Aishi Manula amekuwa akisafiri hewani kama nyani. Ukija kwenye backline, Simba ina utulivu mkubwa sana, hasa baada ya kuongezeka kwa Joash Onyango pale nyuma. Fullback zake Simba zimekuwa solid safari hii, wamekuwa na midfield ambao they don't empty midfield just for the sake of nothing, hawaondoki tu pale katikati ya uwanja kipuuzi puuzi. Unaangalia space between defenders ya team iko vizuri, unaangalia wing wake wa pembeni wale wakiwa wanarudi kuja kusaidia mafullback. Kwa hiyo timu ya Simba imekuwa ni timu ambayo iko very solid. Nimpongeze mwalimu pia, organization imefanya vizuri sana.